FIFA yaiondolea Young Africans adhabu ya kusajili. Shirikisho la mpira wa miguu duniani limeiondolea klabu ya Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo aliyekuwa mchezaji wao Lazarus Kambole. Mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo kwa kushindwa kumlipa ujira wake. Kambole alishinda kesi hiyo na kisha Young Africans kutakiwa kulipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekelezwa uamuzi huo kwa muda uliopangwa na kusababisha Young Africans kufungiwa. Baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungulia Young Africans kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji. Lakini sasa tayari Young Africans wameanza mapigo, wameanza kama ambavyo walikuwa wamekusudia. Young Africans wamekamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa Azam FC raia wa Tanzania Adolf Mtasigwa Bitegeko mwenye umri wa miaka 24. Kila kitu kimekamilika, kiungo huyo ni mali ya Young Africans. Huyo anasema hivyo na kuripoti habari hizo mchambuzi soka Tanzania Hans Rafael akithibitisha. Lakini sio Adolf peke yake, Young Africans wamebisha hodi na kusaini nyota mwingine kwenye safu ya eneo la ushambuliaji, na nyota huyo ni mwingine ni Jonathan Sowah ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Joseph Guede aliyesaini mkataba wa miezi 6 pekee kutumikia Young Africans. Usajili mkubwa wa Adolf Mtasigwa kwenye kikosi cha Young Africans unaupa asilimia ngapi kama Young Africans dili hili wamelifanyia kama ilivyokusudiwa? Lakini baada ya Young Africans kumsajili mchezaji huyo, alisema afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi ya kwamba watamsajili, lakini msimu ujao bado atacheza Azam FC. Maana yake ni nini? Tusubiri utambulisho rasmi kutoka kwa wananchi.